Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima. Ningependa kujua unatazama hii kanda kutoka eneo lipi, utaniandikia katika sehemu ya maoni. Bila kupoteza wakati wako, naomba tu tukaweze kuingia katika uchanganuzi wa siasa za humu nchini Kenya, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameshambuliwa rasmi. Katika kanda hii tutakuwa tunachanganua ni kivipi ameshambuliwa, kwa nini, nani amemshambulia, sababu ni zipi ambazo ziliweza kuchangia Raila Odinga kuvamiwa ama kushambuliwa. Kabla nizame kwa undani, naomba tu kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Naomba ukaweze kutukabidhi a like mahali popote ulipo katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini kimeandikwa subscribe. Ukibonyeza hicho kitufe utakuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, wakati alikuwa katika kaunti ya Mombasa, aliweza kusema ya kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, licha ya kuwa katika serikali ya the so-called broad-based government na William Ruto ambaye ni rais. 2027 lazima chama cha ODM kitasimamisha mwaniaji wa kiti cha urais, na kisha akamlaumu Ruto ama serikali ya kitaifa kwa kutoachilia hela za kutosha katika kaunti. Sasa matamshi haya yamesababisha ashambuliwe. Tusikize tu ni kuonjesha kidogo vile Raila Odinga alizungumza, kisha baadaye nikirudi nikujulishe vile amevamiwa. Tusikize.
Kuna zile services ambazo zimekuwa zimegatuliwa. Pande ya elimu haijagatuliwa, lakini matibabu imegatuliwa, mambo ya miundo msingi imegatuliwa, mambo ya ukulima imegatuliwa na kadhalika, lakini pesa inabaki Nairobi. Sababu gani serikali ya Nairobi ije hapa kujenga soko Mombasa? Soko ya Mombasa nataka ijengwe na county government ya Mombasa, lakini wameweka pesa kule. Unapigia sasa makofi kofi ati wanakuja kujenga nyinyi soko. Kwa sababu gani? Shida tuliko nayo ya kwamba gari ya juu na hata bunge haiheshimu katiba.
Wakenya mpaka waungane pamoja, wafanye kazi. Wakati uchaguzi ukifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Hatujaingia kwa harusi hii ya serikali ili kusaliti Wakenya. Sisi tumefanya Kenya ni muhimu zaidi kushinda watu binafsi.
Hiyo sauti ni ya Raila Odinga vile alijieleza yeye mwenyewe. Sasa siku ya leo Raila Odinga ameweza kuvamiwa ama kushambuliwa kwa matamshi ya kisiasa aliyoyatoa. Nani amemvamia? Amevamiwa kisiasa na mbunge wa eneo bunge wakilishi la Mumias East Mashariki, Peter Salasya, ambaye amesema ya kwamba anadai kwamba Raila Odinga ni mwanasiasa ambaye hastahili kuaminika kisiasa. Anamdai kwamba kuwa miongoni mwa wakora wa kisiasa. Tusikize.
Najua mimi peke yangu ndo najua ukora ya watu wa ODM. Na mimi nataka niambie Wakenya kwamba there is nothing that Raila is telling them, there is nothing that Sifuna is telling them. These are just lies. So mwache kutubeba wananchi ujinga. Eh? Nimesikia jana unasema tuidwink, Raila anasema oh, mambo ya masoko. Wao wako katika broad based government. And I know their games. Their games number one ni kufanya wako pamoja na wananchi, but in the real sense they are not close to the Kenyan. Anasema mambo ya masoko. But wewe you are with your brother. Why don't you tell your brother or even those issues ambazo una raise? Wakenya wanaumia mambo na SHA. Sijaiona mbunge wako because they sit in the House Business Committee. Walete those issues. Na una kutupigia pale kelele in scheme to hoodwink Kenyans, and then unaenda unapuliza huko, naambia unajua lazima ni kudanganya wakora, waambia ati ya kwamba ati ODM ati inaenda kukua kwa debe ati 2027.
Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Peter Salasya is blaming ODM party leader Raila Odinga politically. Mbona Salasya anarusha vijembe vya maneno vya kisiasa kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga? Number 1, ubabe wa kisiasa. About 2 weeks ago, Salasya aliweza kushambuliwa na kuondolewa katika uwanja wa Nyayo Stadium wakati kulikuwa na mechi kati ya Harambee Stars na timu ya Gabon. Baadhi ya mashabiki ama wafuasi wa Raila Odinga waliweza kumuondoa na kusema ya kwamba aheshimu baba kwa sababu amekuwa akimlaumu kisiasa. Kwa hivyo ubabe wa kisiasa ndio umesababisha Peter Salasya kumlenga kila wakati kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Na wiki jana Salasya pia aliweza kuzungumza mengi kuhusiana na Raila Odinga. Kwa hivyo ubabe wa kisiasa ndio umesababisha Peter Salasya kumvamia na kumshambulia kila wakati Raila Odinga. Na Salasya aliweza kuchukua kiapo na kusema ya kwamba liwe liwalo 2027 watahakikisha ya kwamba ODM haiwezi kufaulu katika eneo la Western, ukipenda magharibi mwa Kenya, na kusema sasa imefika wakati viongozi kutoka Mulembe Nation wawe na vyama vyao vya kisiasa kwa sababu wameshuhudia usaliti mkubwa kutoka chama cha ODM licha ya kuunga mkono Raila Odinga kwa muda mrefu. Namba 2, mbona haya yanaendelea kushuhudiwa? Namba 2, chama cha ODM hakiaminiki kisiasa. Mbona nazungumza hivyo? Baada ya Raila Odinga kutia sahihi ya mkataba wa maelewano kati ya Rais William Ruto na Raila Odinga, Raila Odinga sasa hivi anasema ya kwamba hayuko kwa serikali licha ya wana ODM kuwa katika serikali hiyo ambaye anasema yeye hayupo. Tumsikize Raila Odinga.
Therefore, I'm only concerned about mutual relationship between our two countries. I'm not part of the government.
Sauti hiyo ni ya Raila Odinga. Anapozungumza hivyo, Wakenya wanamtazama tu. Sasa haaminiki kisiasa kwa sababu anasema yeye hayupo kwa serikali. Kupima wananchi kwa sababu gani? Wana ODM wako katika serikali hiyo. John Mbadi ni waziri wa Treasury. Opiyo Wandayi Kawi, wizara hiyo nzito. Yule mwingine anaitwa Wycliffe Oparanya ni mwana ODM. Cooperatives ndiye anasimamia. Hassan Joho, madini na uchumi, ako kwa serikali. Hata Dorcas Oduor wakati mmoja alikuwa mwana ODM, hapo kuna kiti alikuwa anashikilia. Sasa watu wake wako katika serikali. Hivi majuzi tulishuhudia wandani wake wakichukua nafasi muhimu katika bunge la kitaifa na bunge lile la seneti, kushikilia nyadhifa mbalimbali za kamati za bunge ya kitaifa na ile ya seneti. Sasa watu wake wako katika serikali na anaendelea kusema ya kwamba yeye hayupo kwa serikali. Haya yote ndiyo yanasababisha chama cha ODM kutoaminika kisiasa. What do you think? Raila Odinga anaweza kuaminika kisiasa humu nchini? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kaweze kusubscribe. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp kanda hii na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Barikiwa sana, tukutane in the next video. Bye bye, na usisahau kutupea a like. Bye bye.